Eliezar Mozes ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi Lushoto. Na tunachoweza kufanya au tumekuwa tukifanya kama idara ya kilimo ni kuendelea kutoa elimu kwa wakulima ili waweze kupanda mazao ya miparachichi ili sasa waweze kujenga uchumi wao. Lakini pia kwa Lushoto ni zao la kimkakati kwa maana ya kwamba wananchi wanapopanda zao la miparachichi linaingiza kipato kwa haraka, hasa hii miparachichi iliyoboreshwa ndani ya miaka 3 tayari unakuwa umeshaanza kuvunwa kwa wingi. Na katika eneo hili unakuta sasa wananchi au wakulima badala ya kwenda kwenye msitu wa Magamba ambao uko karibu na unazunguka Lushoto, basi wakipanda ile miparachichi watavuna, watapata fedha nyingi, na badala ya kutumia kuni sasa watakuwa wanatumia gesi na aina nyingine za nishati badala ya kuharibu misitu. Na kitu kingine ambacho kinafanya Lushoto iwe bora katika uzalishaji ni kwamba katika maeneo yote ya Tanzania unakuta muda ambao miparachichi imeacha kuzaa, Lushoto ndio muda mwafaka ambapo unakuta mwaka mzima Lushoto wanavuna miparachichi. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wakulima wa Lushoto waendelee kupata elimu yetu, waweze kuhamasika na waweze kuendelea kupanda, kwa sababu kwanza inachukua miche eneo dogo, lakini unaweza kuwa na miparachichi hata mitatu minne na ukapata mavuno mengi sana. Kwa hiyo niendelee kutoa wito, lakini pia tuendelee kuwasikiliza wataalamu wetu walioko, na pia tutaendelea kuleta wanunuzi, na sasa hivi tumeshaanza kupata wanunuzi ambao wananunua maparachichi na kuuza nchi za nje. Kwa hiyo hilo ndio swala la soko kwa maparachichi hasa kutoka Lushoto. Swala la soko liko wazi kabisa, kwa sababu nimesema kwamba utakuta maeneo mengine ya Tanzania, kwa mfano Njombe kule, msimu ambao maparachichi hakuna, Lushoto ndio uzalishaji upo. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi kuanzia mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, Lushoto inatoa miparachichi mingi wakati maeneo mengine hamna. Kwa hiyo kwa upande wa soko hakuna shida kabisa, na tuna wanunuzi ambao wanauza nchi za nje, na tumeshakaa nao, tumeweka nao mkakati wa kufanya uzalishaji wa pamoja, tulete na miche mingine ambayo ni bora, tuwagawie wananchi kwa fedha kidogo, ili sasa baada ya miaka 3 uzalishaji huo umeendelea kuwa mkubwa zaidi. Katika mazao mengine ambayo ni mkakati ni pamoja na pamba, pamoja na katani, pamoja na kahawa. Hayo ndio mazao ambayo katika uzalishaji wake yana fedha, yanatoa kipato kizuri, na wakulima wengi sasa hivi wamekuwa na yafanyia kazi. Upatikanaji wa viuatilifu katika halmashauri ya Lushoto ni nzuri, hauna shida. Lakini pia tunapenda sana sisi tufanye kilimo hai, kilimo cha kiekolojia. Kwa hiyo tunapotoa elimu yetu, tunatoa elimu zaidi kwa wakulima ili watumie kilimo cha ekolojia badala ya kutumia viuatilifu ambavyo vinakuwa na kemikali, na kwenye upande wa masoko inakuwa na changamoto za ununuzi.
Parachichi kimebadilisha maisha ya watu wa Njombe. Tulitembelea miradi mbalimbali, wakulima mashuhuri na wakulima wa kawaida, lakini tuligundua kumbe mche mmoja wa parachichi unaweza kukupatia kilo 500 mpaka 700, yule ambaye amefanya vizuri mpaka 1000, na kilo moja ni shilingi 2000. Kwa hiyo kwa mwaka unaweza ukapata shilingi ngapi? Milioni 500 mara 2000, watu wa hesabu. Unapata milioni 1 kwa mche mmoja, mche mmoja wa parachichi unapata milioni 1. Tumetembelea, tumesikia mafundisho, maelezo kwenye TV, lakini tulishuhudia wenyewe kwamba inawezekana. Na sehemu moja ya kilimo cha parachichi pale Njombe, sasa nieleze. Baba hayati Baba Askofu Kolowa ndiye mtu wa kwanza kuleta kilimo cha parachichi, na watu wa Njombe walikuja kujifunza Lushoto hiyo, lakini wametuacha mbali sana, sisi tumesahaulika. Kwa kweli kilimo cha parachichi kimebadilisha maisha ya wakazi wa Njombe. Na mimi ni wito wangu kwa kanisa, hebu tujiunge na kilimo hiki cha parachichi, lakini msiende kichwa kichwa, lazima tupate ushauri wa kitaalamu, sababu sio hii maparachichi ndio utapanda tu, utapanda sidhaa, utasema tumedanganya. Hebu tupate ushauri wa wataalamu wetu. Yako mambo mengi, mwingine tutazungumza na baraza, tutazungumza na wachungaji ambao tumejifunza kwa wenzetu, hata mfumo wao uongozi.
Na kubwa zaidi ni nidhamu, utii. Wakristo kuwa watu watiifu. Ndugu zangu, hata wale walimu waliofundisha, mimi kuwa mwalimu, kama unataka wanafunzi wafanikiwe, wanafunzi kwanza utengeneze nidhamu nzuri ya wanafunzi, wataweza kusikiliza na kutii. Na wale wenzetu wamefanikiwa kutii uongozi wao na kujali maelekezo yao, na hii inawasaidia hata mipango inayopangwa inawasaidia wanafunzi. Si watu wasikilize viongozi. Jina langu naitwa Mchungaji Michael Mlonda Kweli Kanju, msaidizi wa askofu Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Dayosisi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa kilimo cha parachichi hasa kwa upande wa Lushoto ni kilimo ambacho kinaweza kubadilisha maisha ya wananchi wa Lushoto kwa ujumla wao, hasa ukizingatia kwamba ni kilimo chenye tija. Tumeshuhudia wenzetu wa Njombe kilivyobadilisha uchumi wao, kwa sababu kwa mche mmoja tu wa parachichi ukitunzwa vizuri kwa mwaka mmoja unaweza kupata milioni 1, na ni mche ambao unaweza kuupanda hata nje ya nyumba. Sio kwa mfano mtu ukipanda hata miche 10 inabadilisha maisha na kuinua uchumi wa wakazi wa Lushoto, na hii itawasaidia kuwa na kipato kizuri na hata watu kuacha kujiingiza katika mambo ambayo hayafai. Uvivu na umaskini ambao umekithiri wataondokana nao. Wito wangu kwa wana Lushoto hasa kwa mwaka 2023 kujikita hasa katika kilimo hiki cha parachichi na kufanya kazi kwa bidii na kuacha uvivu na mambo ambayo hayapendezi Mungu.
Mimi naitwa Minieli Silas Reweta, ni mwananchi wa Lushoto na pia ni msharika wa kanisa kuu la KKKT Lushoto. Kusema kweli, Baba Dean aligusia swala la kilimo cha parachichi na walienda kujifunza Iringa, Njombe kule kuona jinsi parachichi zinavyolimwa kwa utaalamu zaidi. Lakini pia dayosisi yetu kwa sasa imejitahidi kuanza kupanda miparachichi ya kisasa kule katika shamba la Irente, miche zaidi ya 20,000 kwa sasa, na pia kuna wataalamu kutoka dayosisi nyingine ambao tunatarajia dayosisi yetu itawaleta ili waweze kuwapa elimu Wakristo, wananchi wa Lushoto, utaalamu wa kulima parachichi ili baada ya hapo waweze kunufaika kwa zao hili ambalo naona kwa sasa Lushoto imekuwa ikilima maparachichi ambayo hayana tija, lakini tupate maparachichi ya kisasa ambayo yatakuwa na tija kubwa kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja, kwa wilaya yetu, taifa na taifa letu la Tanzania. Kweli hata serikali yetu kwa sasa kama unafuatilia vyombo vya habari imezungumzia kwamba soko la parachichi lipo. Hata rais wetu Mama Samia ametafuta masoko katika nchi za wenzetu huko, na pia hata sisi wa dayosisi hii kutumia labda wataalamu wetu hawa, tuna masoko yana uhakika, kwa sababu parachichi kwa sasa hivi ni zao ambalo lina tija na lina manufaa makubwa. Zao la kimkakati sana katika Lushoto kwa sasa, kwa upande wa matunda naona zao ambalo linatakiwa liwekwe mkakati mkubwa ni parachichi, kwa sababu kwanza ulimaji wake si wa gharama kubwa sana, lakini kama utapandwa kisasa una tija kubwa sana. Likiwa zao la mkakati, naamini litanyanyua hali za wananchi wa Lushoto. Mimi nawaomba wananchi wa Lushoto na wakazi wa Lushoto watafute wataalamu, hata kama hawana wapitie katika kanisa kule Irente, watapata utaalamu wa jinsi ya kupanda mbegu zipi hizo bora na upandaji bora wa miparachichi ili waweze kupata tija. Ndani ya miaka 3 tu tayari mtu anaanza kuanza kuvuna na kuanza kupata faida kwa ajili ya kuimarisha maisha yake.